Kwanza kuwashukuru sana uongozi wa TARI Kibaha chini ya meneja Msita kwa kunialika kuja kutembelea kituo hiki, lakini pia na kufungua hiyo semina yao ya Yesataulai. TARI ni Tanzania Agricultural Research Institute ambayo ipo katika mkoa wetu wa Pwani hapa Kibaha. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa mkoa basi nikushukuru sana Dr. Msita na wenzako wote kwa kunialika mimi na wenzangu ili kuja kutembelea kwenye kituo hiki. Kwanza niseme tu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, kwamba takriban watu zaidi ya 70% wanategemea kilimo. Lakini kilimo peke yake hakiwezi kufanikiwa kama hakiendani na utafiti. Bila kuwa na utafiti mzuri, ina maana kwamba hata wakulima wetu watakuwa wanafanya kilimo ambacho hakina tija. Sasa hapa nimepata fursa ya kutembelea maabara ambazo wanafanya utafiti mzuri sana wa mazao kama miwa, migomba, viazi, ambavyo ndio mazao ya wakulima wetu. Ombe sana wakulima wa nje kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Kilombero Sugar, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, kwamba basi wapande mbegu za miwa ambazo zimefanyiwa utafiti na TARI. Tusijichukulie chukulie tu mbegu, mwisho wa siku ni kwamba hatuwezi sasa tukafaidika na kiwanda cha Bakhresa cha miwa, na sisi ambao ni wakulima wa nje tutakuwa tunazalisha bila kutumia mbegu ambazo ni sio nzuri sana.
Naitwa Dr. Hildelita Msita, ni meneja wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Kibaha. Kwa hiyo niombe serikali wawezeshe, kama ni kutoa ufadhili, wanapotoa ufadhili waangalie zaidi upande wa kina mama, ili tuweze kupata watafiti wengi ambao watavaa viatu vya wakina mama wale ambao wanafanya kilimo, ili tuweze kutoa suluhisho au tuweze kutoa majibu ya changamoto zao. Lakini pia niombe serikali katika ngazi ya halmashauri wawabebe wakina mama wengi. Kwa mfano wanapokuja kwenye haya makongamano au kwenye mikutano kama hii, wawabebe wakina mama wengi waje kujifunza. Yaani napata ugumu au kakasi tunapokuwa tunaitisha mikutano kama hii ya watu kuja kujifunza teknolojia. Wanaokuja wengi ni wakina baba, na wengi wanaokuja kina baba sio kwamba wanakuja kujifunza, wanakuja tu wapate labda hela wanaondoka. Kwa hiyo mimi niseme niombe katika level ile kule halmashauri, wanapoleta watu kujifunza kwenye taasisi kama hii, kipaumbele wapewe kina mama.